Karibu katika lesson 22, tupo bado kwenye present continuous tense. Tunajifunza sasa jinsi ya kuunda sentence. Kumbuka tumejifunza kwamba kinachotambulisha kwamba ni present continuous tense au wakati uliopo endelevu ni kusikia na. Na hii na inakuwa imeungana na kitendo. Ninaandika, tunacheza, wanaenda, anakuja. Sasa hiyo na ndio inatambulisha kwamba ni jambo linalotokea muda huu huu na linaendelea, halijakamilika. Kumbuka masomo haya yanapatikana kwa kina na kwa undani katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Ukitaka kuyapata kwa kina zaidi, hakikisha unakipata popote ulipo, kinakufikia ndani na nje ya Tanzania. Jinsi gani ukipate, maelezo yako hapo chini. Sasa tulijifunza kwamba unaposikia hii na kwa Kiswahili, Kiingereza chake hii na inawakilishwa na viambishi vitatu vya muda au vitenzi visaidizi vitatu au auxiliary verbs tatu ambao ni am, kuna is na kuna are. Am, is na are. Na tulisema am huwa inatumika na I, is huwa inatumika na he, she na it, na majina yanayowakilishwa na hiyo he, she na it, iwe Juma, jina lote la kiume au la kike linawakilishwa na he na she. Na pia huwa inatumika na are. R huwa inatumika na we, you na they. Sasa tukajifunza kwamba sasa kuunda sentence ni kwamba unapotumia hii na lazima upate either am, is na are, alafu kitendo lazima kiwepo, na kama ilivyo ada katika continuous tenses zote, iwe kwenye kuuliza swali, iwe kwenye kujibu, iwe kwenye kukubali au kukataa, lazima ing iwepo, maana hii ing ndio inaonyesha kwamba jambo linaendelea. Kwa hivyo sentence yetu lazima itakuwa na mtendaji, alafu inafuatwa na am au is au are, itategemea tunamuongelea nani, alafu kitendo, na kitendo hicho lazima kiishie na ing. Hiyo ndio kanuni yake. Mfano, tuangalie sentence ya kwanza inasema ninaandika. Unaambiwa uibadilishe kwenda Kiingereza, ninaandika. Hii nini nani? Hii nini mimi, ambayo mimi kwa Kiingereza inaitwa I. Na simaanishi mimi mwalimu, hapana, tunaongelea nafsi ya mimi. Kwa hivyo hii ni unaandika a. Sasa hii I na yake ni am. Kwa sababu gani? Tulisema am hutumika na I, is hutumika na he, she na it, are hutumika na we, you na they. Sasa unaposema I, unajua kwamba na yake itakuwa ni am. Kwa hivyo ukisema nina, unasema I am. Huwezi ukasema I is, I huwa haitumii is, au ukasema I are, I siku zote inatumia am. Kwa hivyo unasema nina, I am, andika ni right, lakini kwa sababu lazima kitendo kiishie na ing, unatoa ile e, unaweka ing. Tulisema utaalamu huu pia unaupata kwenye kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Kwa hivyo ndio maana ninaandika tunapata I am writing. Tuangalie namba 2, inasema Juma anacheza. Juma ni nani? Juma ni yeye wa kiume ambaye kwa Kiingereza nafsi yake ni he. Hii tunajua itatumia is, haiwezi ikatumia am au are. Kwa hivyo tukija kuitafsiri, Juma bado ni Juma, na ya Juma itakuwa is kwa sababu Juma yeye ni he. Huwezi ukasema Juma are au Juma amu. Unasema Juma is. Cheza ni play, ukiongeza ing inakuwa playing. Kwa hivyo Juma anacheza, utasema Juma is playing. Nimekumbuka kwamba watu wengine wanapotafsiri hivi, unakuta anasema Juma he is playing. Juma he is playing. Anaongeza Juma hapa na anaongeza neno he kabisa hapa. Juma he is playing. Huko ni kujirudia ambako hakuna maana, kwa sababu Juma ni wa kiume, hiyo he ni wa kiume. Kwa hivyo ni kama kusema Juma yeye anacheza, ambao hata kwa Kiswahili sio sanifu. Kusema Juma anacheza inatosha, au yeye anatosha, au yeye anacheza inatosha. Kwa hivyo aidha uandike Juma is playing au he is playing. Huwezi ukaandika jina la mtu alafu ukaweka na kiwakilishi chake zikifuatana, sio kanuni ya lugha. Kwa hivyo useme Juma he is playing, sema Juma is playing au sema he is playing, usitumie zote mbili.
Tuangalie sentensi ya mwisho, inasema tunapika chakula. Hii tu ni nani? Tu ni sisi. Sisi kwa Kiingereza ni we. Hii na ya sisi inaitwa are. Kumbuka tumesema kwamba na inaitwa either am, is na are kutegemea unamuongelea nani. Sasa unapomuongelea we, na yake inaitwa are. Pika ni cook, lakini kwa sababu katika continuous tense lazima kitendo kiishie na ing, tunasema cooking, chakula ni food. Ndio maana we tunapika chakula, tunasema we are cooking food au we are cooking some food au we are cooking the food. Sasa wapi ujue the food, some food au food peke yake? Hayo utaalamu huo utaukuta katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Sasa tumejifunza jinsi ya kutumia na, na ukiangalia kwa mfano vitendo hivi vyote tunavyoviongelea hapa vinaweza kuonekana kwa macho vikitendeka. Kwa mfano ukisema ninaandika, I am writing, tuna uwezo wa kuona mtu akiandika kwa mkono. Tukisema Juma anacheza, tuna uwezo wa kuona kwa macho akicheza. Tukisema tunapika chakula, tuna uwezo wa kuona chakula kikipikwa. Sasa hiyo ndiyo na ambayo huwa inatumia am, is na are na kitendo kinaongezwa ing. Kwa sababu hii kanuni nataka uishike kwa umakini sana. Watu wengi hata wasomi wakubwa wanakosea. Kuna na haionekani kwa macho, lakini wao kwa sababu wanajua na sheria yake ni weka am, is, are, verb na uongeze ing, kila kitu yeye akisikia na anaweka hivyo hivyo. Hapana, sio sahihi. Am, is na are na kitendo kinachoishia na ing inatumika tu kwa vitendo ambavyo vinaweza kuonekana vikitendeka kwa macho. Yaani kinapotendeka una uwezo wa kukiona kikitendeka kwa macho. Kwa mfano ukisema ninampenda Mungu, tumesikia na, lakini huwezi ukaniona nikiendelea kumpenda Mungu kwa macho. Kwa hivyo huwezi ukatumia kanuni ya am, is, are na verb na ing. Hapana. Lesson 23 tukutane hapo tuangalie mifano ya vitendo ambavyo vinatumia na ambayo haionekani kwa macho. Alafu tuone utaalamu wake ukoje. Je, tunaongeza am, is, are na ing? Usikae mbali, usisahau kusubscribe Ngasa Online TV. Kumbuka masomo haya yapo kwenye kitabu Jinsi Gani Ukipate, maelekezo yako hapo chini. Tukutane lesson 23 na isiyoonekana kwa macho.